Gilly Bonny Online TV.
Nimalizie mambo mawili ya mwisho. Moja, tulimpa mzee Kardinali Pengo barabara iko Kinondoni, na tangu mwaka huu nafikiri mwaka jana ilikuwa tumkabidhi ile barabara, na jana kabla sijaja hapa nilipita kuiangalia hiyo barabara kuona kama maendeleo yake yakoje, lakini nikakuta kuna kibao fulani kamewekwa. Ningefurahi Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya yule mzee wetu ambao nafikiri hata siku natamka tulikuwa wote, kwa heshima yake tumkabidhi ile barabara na ijulikane kama Kardinali Pengo Road, sababu mzee wetu amefanya kazi nzuri, amekuwa kiunganishi mzuri na ameendeleza mahusiano yetu mazuri kati ya serikali na viongozi wa dini. Na kwa kumwenzi barabara hii nilisema iitwe jina lake, na tayari Kinondoni wameshakamilisha taratibu. Ilikuwa tu swala la tarehe la kwenda na mimi nafikiri mara mbili mara tatu tuliahirisha, ikiwa mna siku moja tulienda, lakini hatukuridhishwa na maandalizi yaliyokuwa yamefanyika. Kwa hiyo naamini ya kwamba tutaweza kumpatia heshima yake. Ya pili ilikuwa ni barabara ya Samatta. Tuliomba Samatta kwa heshima aliyoifanyia taifa letu, angalau kwa sababu tuna barabara nyingi zimepewa majina ya wazungu, na kwenye Temeke walishakamilisha mchakato ule. Nikafikiri pia ni vyema naye, kwa sababu ni kijana wa taifa letu anayefanya kazi nzuri, tumwenzi kwa kuonyesha mchango wake hasa kwenye upande wa soka la Tanzania, lakini pia duniani. Na bahati nzuri sasa hivi amefuzu. Wakati tunapanga kumpa barabara alikuwa bado anachezea timu, sasa hivi ameshaingia mpaka UEFA. Kwa hiyo ni kijana mzuri anayetangaza taifa letu na ni fahari kama taifa lake tukatambua mchango wake. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, mambo yote ambayo tumeyafanya hapa unayajua. Sio sababu ya kuyarudia hiki na kile, yote unayajua, na imani uwezo wa kuyasimamia unao, na mimi sina shaka na wewe hata kidogo, sababu tumefanya kazi bega kwa bega kwa siku zote hizo na hakuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika kwa siri. Kwa hiyo kila kitu unakifahamu, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kukuchagua wewe ili uendeleze kile tulichokuwa tunakifanya, na hauna ugeni wowote, na hata hizi formality za kukabidhiana ni za kiutaratibu tu, lakini kimsingi ofisi unaijua, watumishi unawajua na kazi zote unazifahamu. Ni matumaini yangu ya kwamba mambo yatakwenda vizuri. Nikiongezea hapo mawili, kuna barabara za Mbungo kilomita 115 na mitaro au mito kilomita 48, lakini kuna barabara za wilaya ya Kigamboni. Sasa ufahamu na mimi ni mkazi wa Kigamboni, niko kwenye kata ya Somangira pale, na mimi na interest na Kigamboni. Kwa naomba msitusahau barabara zile tulizozipitisha kwa ajili ya bajeti kilomita 116 ambazo zitajengwa chini ya mradi wa DMDP. Basi na sisi wana Kigamboni tupate manufaa ya kupata barabara hizo za lami kwa kipindi kirefu ambao tumezikosa na kuziona kwenye mitaa mingine tu katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia unafahamu Mheshimiwa Rais, Pemba Mnazi kule kuna shamba la madoli ambalo lilitengwa kwa ajili ya eneo la viwanda, na tayari kwenye hiyo ofisi nimeshafanya vikao vingi na watu wa TPDC kuhakikisha kwamba wanatuletea gesi, na kwa sababu ya hiyo gesi pia tupate viwanda basi. Na nilifurahi sana siku ile Mheshimiwa Rais alipomwambia mtu wa TIC ya kwamba sasa Kigamboni tupate viwanda, lile shamba lisibaki kama pori na wananchi wakabaki wakiwa na hofu ya usalama kwa sababu ni pori. Viwanda vile vikipatikana na uhakika Kigamboni itakuwa ni mpya na ajira zitaongezeka, na hii barabara ya lami basi mambo yatakwenda murwa. La mwisho katika hilo, kwenye hiyo ofisi tulikuwa na mchakato wa kuanzisha eneo la magari. Kwamba sasa nakumbuka mpaka na wao polisi wana eneo lao kule, eneo la kuuza magari. Duniani kote magari hayauzwi kiholela holela tu. Unakuta kuna nyanya hapa, hapa kuna gari, hapa kuna mbao, hapa kuna Na wewe sasa hivi ndio jukumu lako kutupangia mji wetu wa Dar es Salaam. Na sisi watu wa Kigamboni tulishatoa na eneo kwa ajili ya uuzaji wa magari, na linaanzia katika ile eneo la kutoka Kibada hapa ukienda moja kwa moja liko Kisarawe tu, ambalo ni eneo zuri na eneo ambalo linalofaa, na ni matumaini yangu ya kwamba litakuwa na tija kubwa. Sisi wana Kigamboni mkitusaidia haya yote ambayo tuliyapanga wote pamoja, barabara, ikawepo viwanda, tukapata maji, tukapata pia hilo eneo la magari, na ndugu zangu wa Yanga tayari wameshakamilisha mchoro wao kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja. Basi na sisi wana Kigamboni kwa kweli nitakuwa mstaafu ambaye Hamjaniacha vibaya ndugu yenu katika utumishi na kazi nzuri ambayo tulifanya wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, nimesema mengi sana, lakini kwa kweli nizidi kusema tu kwamba nawashukuru sana, na nitumie fursa hii kuambia wananchi wa Dar es Salaam, moja, ninawapenda sana. Maisha yangu yote nilihakikisha ninawatumikia kwa uaminifu bila kuwa na mikono legevu, na kila kulipokuwa kuna kucha nilikuwa namuomba Mungu ya kwamba Mungu nisaidie nisije nikampita hata bibi mmoja. Siku moja nikaenda mbinguni ukaniuliza ya kwamba kwa nini hukufanya vyema katika ofisi hii na watu umewacha wakiwa wanalia. Ninaamini wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ninaamini nimetumia uwezo wangu wote, nimetumia akili zangu zote na nimetumia kipaji changu chote, na hatimaye ninaamini mwendo nimeumaliza vizuri. Kama binadamu ninaweza kuwa na mapungufu yangu, na mapungufu mengi niliyokuwa nayo inawezekana kutokana na wewe kutokuwa na taarifa sahihi juu ya kile tunachokiamua. Lakini mnisamehe pale ambapo nilienda kinyume na mapenzi yenu, lakini mkielewa kwamba nilifanya kwa mapenzi mema ya kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwahakikishie nina furaha ya kutosha na nina amani ya kutosha, na wala msisite na maneno ya watu ya kwamba ataishije, ataenda wapi. Mngeumia zaidi na mnapaswa kuumia zaidi siku mkisikia Makonda amemwacha Yesu. Lakini maadamu Yesu ni naye, msio na shaka na mimi, maisha yangu yako kwenye mikono salama. Taendelea kuwakumbuka, taendelea kuwaombea, na hakika nitaendelea kuwa mwema kwenu kwa kuhakikisha kwamba kile ninachokifahamu nina share na RC aliyoko ili muendelee kupata matunda yaliyo mema. RC, endelea na huduma za afya kila mwaka kwa ajili ya wajane, maskini, walemavu katika upimaji wetu wa lile zoezi la wale watu wasiojiweza ambao tulifanya kila mwaka na hatimaye ikatupelekea kupata hata meli ya kitaifa kutoka Kenya, kutoka China ikaja kuhudumia Tanzania. Ninafahamu wako wahitaji wengi, tusiwasahau. Lakini zoezi letu la miguu la walemavu, lakini kuliko yote watoto wanaotelekezwa wakiwemo na wajane. Ninafahamu tulipeleka mapendekezo kwa waziri wetu wa Katiba na Sheria ambaye Mungu amemchukua mzee wetu Balozi Maiga juu ya mapendekezo yetu kama mkoa, nini kifanyike kuhakikisha haki za wajane zinapatikana. Lakini pia unafahamu ule mchakato wetu wa kuwapatia haki watoto na mabadiliko na mapendekezo ambayo yako tayari kwa ajili ya kukabidhiwa waziri wetu wa afya ili kufanya mabadiliko ya sheria na makundi haya yaliyosahaulika yanayotaabika nchini yaweze kupata haki zake. Kwa nimeona niseme haya kwa ufupi, lakini ikiwa na furaha tosha ya kwamba mwendo nimeumaliza na imani na kiapo changu cha utumishi nimekikamilisha kikamilifu. Sasa wana Dar es Salaam, niruhusu nikapumzike kwa amani katika utumishi wangu wa kumlea mke wangu kipenzi Maria na mwanangu Kigani. Ni majukumu mapya ya kulala saa 12 asubuhi, kwa sababu akiamka inabidi nimtafutie uji, piga pampers hapo, lakini nafurahi angalau napata nafasi na mimi ya kukaa na familia yangu na kuwatumikia kama baba mwenye familia anayehangaika na majukumu ya familia yake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa RC, nakushukuru tena kwamba sasa endelea kuchapa kazi, tunakutegemea sisi wananchi katika usalama na wenzako pia kuhakikisha kwamba jiji letu linakaa vizuri. Lakini pia nikupongeze rasi mpya, na mimi nina matumaini makubwa ya kwamba utamsaidia kaka yangu kwa utumishi mzuri uliotukuka ili jiji hili liweze kwenda vizuri. 70% ya huu mkoa, 70% ya huu mkoa ni wa Mbeya. 70% ni wa Mbeya. Na wanapenda umbea kuliko chochote kile. Msikubali wakawachonganisha wewe na rasi wako. Watakutafuta wewe wakupe habari mbaya za rasi. Watamtafuta rasi wampe habari mbaya za kwako wewe rasi. Msikubali. Lazima mbaki focused kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Wanapiga majungu sana hawa, msione hivi. Wanamjua mtu kuliko hata anavyojijua yeye. Lakini wewe endelea kuwa focused na utumishi. Rais amewaamini, anaamini mtamsaidia katika utumishi wake.
Na hasa katika kuwatumikia wanyonge wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Nafikiri nimemaliza kwa upande wangu. Kabla sijamrudishia rasi, kama kuna maswali mawili tu. Ni dalili njema ya kwamba hakuna maswali.
Yapo.
Kwa sababu huwa mna tabia kusema amekimbia maswali, mimi sina uoga huo.
Naitwa Humphrey Shao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mstaafu
Mstaafu. Sio wastaafu, msisahau bwana.
ndugu Makonda Paulo, nilikuwa nauliza swali moja. Wakati dakika za mwisho wa utendaji wako wa kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, kuna operation ulizifunga ambazo zilikuwa ni wanyanyasaji za kinyanyasaji, lakini katika
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.